Kupitia wewe kumsimamia kuwa ndio walii wake katika ndoa hii, ama kumsimamia kuwa wewe ndio kadhi katika ndoa hii.
Kumsimamia kuwa ndio walii wake katika ndoa hii, ama kumsimamia kuwa wewe ndio kadhi katika ndoa hii. Sema Mwenyezi Mungu nibarikie katika ndoa yangu, unipe kizazi chema kati ya mimi na
Mwenyezi Mungu nibarikie katika ndoa yangu, nipe kizazi chema kati ya mimi Sabrina binti Yahaya.
Sabrina binti Yahya.
sasa nimekwisha kumuoa na ameshakuwa mke wangu wa ndoa, nitaishi naye kwa misingi na sheria ya dini ya Kiislamu.
Hivi sasa nishakwisha kumuoa na ameshakuwa mke wangu wa ndoa, nitaishi naye kwa misingi na sheria ya dini ya Kiislamu.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainahuma fil khair. Al-Fatiha.
خيرا. ربنا اجعلنا بينهما خيرا. ربنا اجعلنا بينهما خيرا. ربنا هب لنا من ازواجنا ذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا ذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.
Vigeregere kidogo nyuma. Baada ya ndoa hii watu wote warejee katika vipando vyao, katika magari ambayo tumekuja nayo inshallah, ili kuelekea nyumbani kwa bwana harusi na kwa bibi harusi upande wa harusi.
Odi. Odi.
Okay. Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Habari zako?
Salama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Khair.
Yeah.
Karibu. Wa alaikum salam. Karibu jana. Naam. Habari za majukumu?
Salama za hapa bosi.
Salama.
Kimya.
Kimya.
Hatuonani siku mbili.
Na sisi tunajua mchakato tuliokuwa nao.
Wewe. Hongera sana bosi.
Ndio.
Nafikiri unashangaa ujio wetu.
Kabisa.
Ujio wetu si mbaya sana, lakini ni ujio wa kuja kukupa hongera. Kwa sababu nafikiri kipindi cha ndoa nilikuwa sipo.
Ya, najua hilo uliniambia.
Ya, kwa hiyo nimeona si vibaya kuja kukupa hongera. Au sio bosi?
Ni vizuri, ni vizuri kwa sababu wakati mama ananishughulikia kwa hizi swala, yani anishauri hapa na pale. Lakini nimeamua kufanya maamuzi sahihi.
Si shemeji yetu simuone hapa.
Shemeji yako yupo.
Eh?
Yupo.
Hapo watatambulisha na mwenyewe hapo.
Haswa itakuwa vizuri zaidi.
Basi haina shida. Ni mwite.
Ndio.
Nini mta.
Mbali. Mbali sana.
Lakini kawaida kwa usafiri kidogo inakuwa.
Mko afadhali.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni jamani. Asante sana.
Vipi Shiamani, vipi?
Nashusha kwanza pumzi kwa sababu niloliona hapa sikutarajia. Hakika ni mke mzuri sana. Unastahili pongezi.
Asante.
Sijui anaitwa nani shemeji yetu?
Anaitwa Sabrina.
Oh. Nimefurahi kukufahamu.
Nimefurahi pia.
Sasa mimi nafikiri tuanze kutambuana. Mke wangu, nafikiri una hamu sana kuwatambua.
Yes.
Vizuri sana. Tukianza kwanza upande ule pale. Baada kavaa kofia ya kumeremeta, eh? Huyu bwana anaitwa Sheikh Amani.
Ah.
Anaitwa Amani. Amani Almasi. Nikija hapa kwa bibie, huyu ni sekretari wangu pale ofisini, na huyu na
Hapo sorry. Huyu ni rafiki yangu.
ndio.
Huwa tuna biashara tofauti na kiofisi. Kwa hiyo tumekutana naye njiani, nilikuwa na appointment naye. Nikaona si vibaya kwa sababu tulikuwa tunaelekea huku. Ni vyema tukiunganika tukamaliza hili afu then tuendelee na kazi zetu zingine.
Basi inabidi na yeye ajitambulishe.
Mimi naitwa Miski Sadiki. Amani rafiki yangu. Fanya naye biashara.
Basi Bwana Miski, Amani na huyu dada mimi ndio bosi wao.
Na nimefurahi sana.
Naitwa Bwana Kasim.
Kasimu. Nimefurahi sana kutambua.
Basi sisi tunashukuru japokuwa mmekuja kutuona kwa muda mchache, sio mbaya.
Mimi najua mnashinda huko.
Sio mbaya.
Hapana.
Leo weekend maandalizi, tunajua kesho kazini.
Eti. Haya, hamna shida jamani.
Okay. Nafikiri.
Karibuni sana. Karibuni sana, jisikieni.
Haya, kwa heri.
Haya jamani, karibuni eh.
Haya, asante.
Kesho eh? Safi sana. Karibuni sana.
Inshallah.
Kwa bosi
Karibuni sana, jisikieni vizuri nyumbani. Maana sisi tunakaa sana huku kijijini.
Hamna. Ya baadaye patakuwa mji tu.
Eh.
Mji unaenda unakuwa.
Karibuni sana.
Basi
Haya, asante. Bye bye.
Haya, karibuni jamani.
si tusikuchoshe bwana.
Ha?
Kapumzike tu na shemeji.
Kawaida.
Basi ni muda wako wa kupumzika huu.
Kawaida. Ha? Ah.
Ndio.
Haya bwana.
Karibuni tena jamani.
Karibuni sana.
Haya.
Mungu awajalie kila la kheri.
Inshallah, inshallah.
Pate matatizo kwa njiani. Wafanyakazi wangu mahodari hao. Wanafanya kazi vizuri. Wangu mzuri unajua?
Kweli. Haya bwana. Si wewe tu ndo unaniona mzuri. Wewe angalia mtu kama unampenda hata kama akiwa mbaya na anaenda hivi lakini utamwona tu mzuri.
Unaona majani yalivyopendeza hapa.
Mm.
Yalivyong'aa kijani wake.
Eh.
Yaani kama wewe hivi.
Mm. Uongo. Mungu nikuulize swali.
Niulize.
Hivi wewe unataka uzae watoto wangapi?
Unajua hilo swali wengi huwa wanalikimbia kusema kwamba oh, ni bwana nataka nizae watoto wawili. Watoto wawili kiukweli sio vizuri. Kwa sababu huwezi ukajua mbele yake Allah akapanga nini. Unaweza ukazaa watoto wawili afu Allah akawachukua wote.
Mm. Kwa unataka wangapi?
Inatakiwa ni unapojaliwa riziki unafyatua.
Eh?
Nakuja nafyatua.
Mm. Haya bana. Mume wangu, unakumbuka kipindi kile unakuja kuja kule kwetu na kuzingua.
So, ulinipa tabu wewe siku ya kwanza.
Eh. Mm.
Nakuja kukuambia kweli mimi nimedhamiria kukuoa.
Eh.
Anambia unajua wanaume sasa hivi nyie.
Mm.
Na sio udanganyifu.
Eh.
Aise ile kizee siku ile.
Eh.
Nikakwambia mimi nimedhamiria.
Ah, Mungu basi tukaoge.
Kiukweli haya ndo masaa yake.
Mm.
Unanibeba?
Aka. Labda nikunyanyue ajo.
Nibebe sitaki.
Bana twende.
Sitaki.
Afu mimi nitaondoka ndakuacha.
Mimi nataka unibebe. Fanya haraka.
Sasa mimi siwezi bana, njoo nitakubeba usiku. Karibu. Wow. Karibuni jamani.
Asante. Ndio mimi hapa ndio nishafika. Wapi hapa?
Karibuni jamani.
Asante shosti.
Kama
Ui.
naota vile.
Wewe umetususa.
Ada. Za siku.
Ina maana naona tuweka hapa kwenye mkeka tukukaribisha hata ndani.
Hii shoga yangu kwanza imsubiri kwa sababu si unajua ile hamu shauku.
Au ndio tupokelee nje.
Hivyo hivyo dada.
Wewe naye au ndio utaki tukaona yale makochi yenu ya kizamani. Nikwambie nilikuwa nimekumisi wewe.
Mimi yeah.
Ndio nimemiss mambo vizuri.
Salamu alaykum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Karibuni wageni.
Asante.
Mama, kumbe una wageni mwanangu.
Sasa hivi.
Wamefika tu sasa hivi.
Hata kuniambia mwanangu, mimi ndo natoka. Nitakiwa uniambie mapema.
Amna mama, nitaka nije kukwambia lakini ndo wamefika. Sikujua kama unatoka.
Haya, mimi naenda msikitini.
Ah, sawa.
Akija mumeo utamwambia nimetoka.
Ah, inshallah.
Nimempata.
Nilivyo simpendi huyu mama.
Lulu, halo, nini? Shemeji sijui ndo nani hata uso. Yaani hata kidole sijakiona.
Dada. Na yeye mida yake ndio hii. Muda sio mrefu atafika. Na yeye ndio huyo nadhani kafika.
Wacha hivi. Tumuone.
Oh, mume wangu. Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Mzima.
Mzima. Karibu.
Naona uko na wageni.
Rafiki zangu. Huyu hapa anaitwa Zena, huyu anaitwa Hairon.
Ndio.
Mm.
Ah, Zena.
Mm.
Karibu mama. Karibu.
Asante.
Karibu.
Be.
Karibu.
Asante.
Huyo ndio shemeji yenu jamani.
Oh.
Mm.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Sabrina.
Ndio shemeji kwanza.
Ehe, ndio shemeji.
Shemeji kabisa. Unieleze.
Ndio. Mambo yako wewe uachi.
Lazima tufanye.
Eh?
Hajaacha huyu. Kumbe kishatongoza kule.
Sasa mshangaa salamu alaykum. Eh?
Alafu tunaitikia hapo. Mimi najua nimemtizama, nimempandisha mwenyewe. Kwanza shughulika na hizi kazi za kukatakata maua. Si unajua siku hizi vijana wanaokatakata maua na wenyewe wameshajua kuvaa suruali.
Pili, hafai shoga yangu. Mwanaume kaka kituko vile. Yaani sijui anakuaje, yani sijui anakuwa kuaje, mstabini anakuwa pembeni yani unamweka vizuri. Kwangu tena usije ukamleta yule. Yaani hata hafai yani.
Hivi Sabrina, hivi kweli wewe unaweza kuwa kweli mume wako kabisa? Kuna hata angekuoa Haitham.
So unajua mwanaume baby face yule hana.
Sabrina shoga yangu. Kwani ndio kwenye mwenyewe mikono vyake vyembamba utafikiri kuniza nyongeza. Mtu mwenyewe hapo aliko duniani hayuko ahela anatafutwa.
Ndio maana mimi niko yuko. Yaani namuona kama yuko shoti shoti hivi.
Na wakati wa kuchagua umeona yuko straight.
Wewe lakini huyu kijicho chenyewe hakieleweki, kinakwenda kama kinarudi.
Dada ndoa.
Eti kwanza wewe ndoa ndoani. Ndoa kitu gani?
Basi nimewaelewa jamani.
Kwanza una mimba.
Hakuna, sina hata mimba shoga yangu.
Ndio ungetoa kitu cha lami ya Burundi. Kule mnajisakasaka ukakutana ukavamia. Lile zombi mwenzio. Ndio
Lakini hebu sikizeni basi niwaambie. Unajua mimi na nyie tumetoka mbali. Kama
Sikiliza mbali lakini upale
Samani.
nakuja. Kondo yo.
Bora hata ungebakia na Haitham mapenzi.
Hii dada jamani.
Mwenye hela. Naye anamtetemekea, utafikiri nini sijui.
Bibi ataishi wapi?
Mama kaenda
Siku hizi sio wa zamani, kishakuwa mwingine.
Mwanaume mwenyewe ndio huyo.
Hebu mfanyie visa kwanza, hebu muite.
kaenda msikitini.
We Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Umemkomesha.
Anajifanya yeye ndio yeye.
Bwana yeye aje.
Sabrina.
Nakuja.
Anafujo.
Sabrina.
Niambie.
Shoga yangu hata tuna muda wa kupoteza hapa kwako tena.
Tunataka kwenda.
Tunataka kuondoka.
Jamani mimi ndo nawaandalia hapa, nakwambia vitu laini.
Laini viko wapi?
Viazi ale nani hivyo viazi?
Hivyo.
Ungekuwa bwana ungekuwa Ulaya.
Na nini bwana kuchokoza kwa sababu wewe hulaji. Hapo nimejifunga.
Shogangu uje nije nikufungue. Ulionao ni mkosi, tena mkosi mzito
Ehe.
Hebu
sana
Basi.
mwambie. Kaukosoloshe mwenyewe. Twende twende.
Kwa heri bwana.
Mimi najua tu hivyo Zena kaja. Basi.
Kaje mwenzangu, tunatakiwa tukwambie ukweli.
Sio nawafukuza kwa sababu mmezidi. Tutaongea huko siri jamani, akinisikia yule. Anagubu na yule mama yake.
Mpiga makofi na wewe moja moja.
Haya, msalimieni mama Kijacho. Kwani nifuatia mjini?
Ndio heshima gani hiyo ambayo unaifanyia? Ndio nikuulize kitu kimoja. Ndani ya hii nyumba ni nani ambaye anatakiwa asikilizwe kati ya mimi na wale marafiki zako? Nakuuliza tena. Ni nani mwenye mamlaka ya kusikilizwa ndani ya hii nyumba kati ya mimi na wale nani rafiki zako? Tunaongea na wewe.
Hey. Hivi tangu lini ukanyanyua mkono wako na kuanza kunipiga? Sina kuuliza.
Nitakupasua, nitakuumiza.
Hey, sikiza nikwambie, kuanzia leo mwanzo na mwisho kunipiga.
Anko vipi?
Unasema?
Ndio.
Ndio heshima gani hiyo ambayo unaifanyia? Ndio nikuulize kitu kimoja. Ndani ya hii nyumba ni nani ambaye anatakiwa asikilizwe kati ya mimi na wale marafiki zako? Nakuuliza tena. Ni nani mwenye mamlaka ya kusikilizwa ndani ya hii nyumba kati ya mimi na wale nani rafiki zako? Tunaongea na wewe.
Hey. Hivi tangu lini ukanyanyua mkono wako na kuanza kunipiga? Sina kuuliza.
Nitakupasua, nitakuumiza.
Hey, sikiza nikwambie, kuanzia leo mwanzo na mwisho kunipiga.
Anko vipi?
Unasema?
Ndio.
Anko tulia. Mbona ugomvi?
Wewe. Jaribu uanze tupigane hapa ndani.
Anko vipi?
Kwenda huko na wewe, anko nini?
Umesikia maneno yake? Mjomba, umesikia maneno yake?
Zaa kwako nakwambia ndio umpige, sio mimi.
Tulia. Lakini huyu hapa ana mapungufu, lakini inatakiwa ukae nao ongee naye.
Wewe mwanamke unaletea dharau ndani ya nyumba yangu.
Basi anko, sawa.
Umejenga wewe hii nyumba?
Najua huyu hapa kila binadamu ana mapungufu yake. Sawa. Kaa tulia. Tulia, sawa. Huyu ni mke wako. Si ndio? Nadhani ukimuita kiustaarabu, ukaongea naye yataisha. Kwa kuna yale maadili ambayo unatakiwa kupata kwa wazazi wako, huyu hajayapata. Kwa wewe kama mume wake, kaa naye, wewe unamfundisha taratibu, atakuelewa anko. Sawa?
Mwanamke mshenzi sana. Yaani nilikuwa na maana sana, kumbe ni pumbavu tu.
Anko tulia, tulia, tulia.
Pumbavu tu.
Yataisha. Anko. Sio unanielewa anko.
Sawa mjomba, nimeshakusikia.
Sawa. Ongea naye.
Karibu. Kimya mwaya.
Wow.
Karibu mwaya.
Asante. Ndio anipokea mkoba.
Karibu tupo mwaya.
Asante dada.
Leo ndo umetukumbuka.
Dada, si unajua tena shoga yangu.
Niambie. Huyo mmeo wa ajabu.
Mume wangu mimi mzima. Geti sijui nimeacha wazi dada.
Na mama mkwe wako. Oh, ngoja nikalifunga hiyo shida. Na mama mkwe wako.
Wote wazima dada.
Maanake hajaacha tabia yake nakwambia.
Ndio muite dada kwa sababu nimekuja kuhusu ile issue.
Usahau.
Dada nitasahau.
Kwa vipi hicho kimume kinaendeleaje?
Mume anaendelea vizuri dada.
Na mama mkwe wako.
Ajambo.
Zena! Zena! Hivi ina maana na ile simu yako uliondoka nayo hapa amechukua.
Ni wewe.
Halo, mnaambia basi.
Shajua na kucheka vizuri.
Dada nimejua shoga yangu.
Najua tu usilifungiwa kule. Kwanza za siku shoga.
Nakwambia.
Safi dada.
Basi nilikuwa nimepumzika naweka hiyo.
Mzee wa kuchat.
Lazima tushati kwanza apumzike. Za siku kwanza.
Safi dada, niambie.
Mme wako
Ajambo shoga yangu.
ajambo yule mme.
Ajambo dada.
Haya, hofu tulikuwa tunakusubiri tu kwa hamu.
Chukua kichwa ni wame na yeye atatoka.
Yaani nilikuwa na washi wa uje.
Jamani yote tuyaache. Mimi nimekuja kuhusu ile issue.
Na ndio tulikuwa tunakusubiri, tulikuwa tunajiuliza mwenzangu mbona hapana kucha. Mimi nikadhani hata saa 12 tutakuona saa 4.
Dada. Tusiongee hata mambo mengi, mimi nataka ndo mniambie tufanye nini.
Oho.
Ulile kontantiko ile.
Asa sikiza mimi nikwambie. Sabrina.
Ndio sasa hivi sasa.
Yaani mbona kazi nyepesi sana alafu sielewi kwa nini unashindwaje yani.
Sasa ndo mniambie nifanye nini?
Ndio utulie sasa tukuambie. Ndio hivyo utusikilize. Umueleze kwanza.
Vituko mbona viko vingi sana.
Sasa ndo niambie.
Alafu na hivi yani una raha wewe na hivi anaishi pamoja na mamake. Una raha sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Yaani yule pale unakuwa haupiki, unamshindisha yule mama na njaa, umeona?
Tena ikiwezekana usifue yule mwanaume si ana mikono.
Alafu
Nyoka.
Yatamshinda.
mziki anakubali.
Ataanza mgetara.
Ataanza kukuchukia kwanza, kisha kuchukia wewe anaanza kumpelekea maneno mtoto wake.
Si unajua?
Alafu mtoto wake yeye mida ya kwenda kazini asubuhi, chukua nguo zake za kazi kwenye maji.
Naloweka.
Huo ndio ujanja sasa.
Lowe.
Huyo ni plani ya kwanza, bado na
Umeona eh?
Lakini si nitapigwa jana.
zingine. Unapigwaje wewe?
Akupiga na kuanza vipi?
Yule kwanza anaonekana anakupenda tu kwanza. Anaonekana anakupenda licha ya ule mwili wake wa urege urege.
Kunipenda nashukuru Mungu, inshallah ananipenda.
Yaani unapigwaje bwana na lile kontantiko naye uwezi hata kufanya fanya hivi hewani na
Nitapigwa mimi mwenzenu.
Sikia nikwambie Sabrina, yule pale hawezi kukupiga.
mashavu.
Kwa hiyo nitafanyia kazi. Kwa hiyo namfanyia vituko.
Yaani vituko tena so vituko, unajua mavituko, kuna vituko na vituko.
Ni vituko. Alafu
Sasa yale mavituko.
sikia.
Mavituko.
Haya.
Sikia Sabrina.
Ala.
Sabrina kake nakupenda sana. Kwa hiyo wewe ukikifanyia vituko.
Alafu nashangaa kwani kuna gari?
Mbona kirahisi kutoka pale?
Huyu ana gari lakini sijui kama unaweza kufungua hata mlango.
Dada na wewe sasa umezidi shoga yangu.
Ah, mwenzangu lazima ujue.
Sikilizeni niwaambie ni mimi nimewaelewa. Tena nimewaelewa vizuri. Mimi yani naenda kuanzia sasa hivi nikifika ndani vituko vyangu watanikubali.
So uelewe hapa ukayafanyie kazi, kuelewa ni tofauti. Tena ukipika kwanza, kama ukipika basi hata chumvi.
Kuanzia naweka chumvi.
Alafu kingine tu imeandikwa ni jina jingine tu.
Au weka tu sukari.
Alafu ile line mimi nipe namba ya mume wako. Kisha nipa ile namba ya mume wako, mimi nitajua nimchezeshe vipi.
Dada
Sisi si ndio
Umeona?
nitakutumia.
Bontown hapa? Ndio utaona.
Alafu mimi nitakuwa natuma message za mapenzi. Nikishatuma message za mapenzi unaziona.
Afu mimi nasiona.
Ah, si ndio mchezo unapoanza shoga yangu.
Halo bibi.
Chezea hailo ni wewe.
Dada mimi sasa mimi sikai sana shoga zangu.
Ni shida.
Mimi niende, si mnajua saizi.
Anamwahi mme.
Dada saizi mimi kupika ndo nikaanze vituko kwanza.
Ataweza, umemwona? Anaweza yale mambo. Kashaanza mambo ya kupika.
Shogangu usisahau, naomba unanili.
Yaani dada nitakutumia.
Unipe nanili, unipe namba au utanitumia?
Dada nitakutumia.
Haya basi poa.
Unamtumiaje?
Mke wangu. Ulikuwa wapi?
Hivi nitangulie tukaanza masuala ya kijenga.
Eh? Salamu alaikum. Samahani, sijavua viatu.
Sio makusudi?
Ah, hamna. Naona kazi inaendelea. Safi sana. Sasa mke wangu, kuna sehemu na nataka kuenda. Mimi kuna sehemu naenda. Kwa hiyo tutaonana baadaye. Moja, kwa tutaonana baadaye.
Niko na shida ya funguo ya gari dada.
Kuna shida nini?
Na funguo ya gari.
Tangu lini ukaulizia funguo za gari?
Ndio nimeanza.
Sasa mke wangu, nitakupaje funguo za gari wakati hujui kuendesha gari?
Tajifundishia huko barabarani.
Sasa utajifundishaje barabarani ukigonga watu?
Hivyo hivyo, yani nitajua huko huko.
Sasa tunataka kuleta matatizo, tukagonga watu huko bure.
Yeye ndio itajulikana huko huko.
Mimi siwezi kukupa funguo za gari. Ila cha kufanya tampa shangazi yako ambao ni mjomba.
Yaani funguo niombe mimi afu apewe mjomba. Ndio.
Mungu ana tatizo gani?
Haya mwite umpe.
Mjomba. Mjomba. Njoo.
Salamu alaykum. Salamu alaykum shangazi.
Wa alaykum salaam.
Naam.
Sasa mjomba, shangazi yako unasema nataka kwenda.
Nimeahirisha. Fanya tu mambo yenu.
Kwani kuna tatizo shangazi?
Mjomba ni hivi. Naomba ushike hizo funguo. Shangazi yako alikuwa anahitaji hizo funguo za gari, sawa? Kwa hiyo utampeleka anapotaka kwenda. Ila mimi nitatumia miguu yangu kuondoka. Sawa?
Sawa, kwa nitampeleka.
Kama atabadilisha maamuzi yake utampeleka.
Sikiza nikwambie, mimi nimeahirisha. Kama wewe una shida na funguo ya gari, utatumia wewe, sio mimi.
Sabrina, funguo hizi hapa.
Nishaahirisha, hata kama ataenda nazo yeye.
Utajua mwenyewe. Mjomba, utakusikiliza.
Yes, ndio Bwana naomba uniache. Nenda. Imekuwa gari, sijui nini, vituko na mtanikoma ndani na bado.
Kasimu mwanangu,
Mama.
sikiliza, wewe ushakuwa mtu mzima. Mtu mzima ni kama ukishapata mke ndio mtu mzima wenyewe, sawa? Isipokuwa nataka kuasa wewe ukiwa kama mwanangu au kukusihi uishi katika maisha ya ndoa ukizingatia dini yetu ya Kiislamu. Mwanangu, Ndoa ni kitu kingine. Kitu cha kwanza tangulize Mungu. Alafu hakikisha mke wako aende madrasa, apate mawaidha, uliambiwa na sasa mtoto kwa mtoto. Sawa? Ninachotaka kukwambia, upendo ni kitu cha kwanza. Ndoa ni nzuri kama mtamfuata Mwenyezi Mungu. Mimi pia nilihusiwa na wazazi wangu, ndio maana nimeishi na baba yako mzazi miaka 28 mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua. Sawa? Wewe ndio mwalimu, japokuwa amelelewa na wazazi wake. Sawa mwanangu? Wewe ni mzazi wa pili, wewe ndio unatakiwa kumfundisha tena. Kule kashamaliza, huku unaanza wewe mwalimu. Sawa? Mke kitu kingine, umemtoa kwa wazazi wake, umemchukua wewe, umechukua dhima. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nakuomba. Kama utamsihi mkeo aende madrasa, aswali na wewe uswali, utapata mawaidha kule, utajifunza mengi kutoka kwa Waislamu wenzio. Sawa mwanangu? Atakavyokosea unatakiwa wewe ndio usimame, jamii na kuangalia wewe. Sawa? Ninapenda wewe uwe kiongozi katika nyumba hii. Hata mimi Mwenyezi Mungu akinichukua, najua nimeacha mwanangu ambaye ataiongoza familia. Familia hiyo ni yako wewe na mkeo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nafikiri kwamba mke wangu hawezi kujutia hata siku moja, kwa sababu nampenda sana mke wangu. Hiyo haiwezi kutokea mamangu, usiwe na wasiwasi.
Inshallah.
Na hawezi kujutia hata siku moja mke wangu.
Inshallah.
Basi
Utapomcha Mwenyezi Mungu utapata kizazi chema.
amin.
Inshallah.
Basi usijali mama. Nashukuru sana.
Inshallah. Alhamdulillah. Aha. Mwana. Vipi?
Vipi nini? Umekaa hapa unaongea umbea umbea tu. Mnakaa mnaongea mambo ya uongo ya unafiki.
Mwanangu umbea gani? Mbona mimi sikuelewi?
Unielewe kitu gani? Utanielewa. Yaani wewe huna kazi ya kufanya, unaongea tu unafiki.
Kasimu! We Kasimu!
Muite, kwani ukimuita mimi ndo naogopa?
Kasimu!
Hata siogopi.
Hebu njoo kwanza. Ha, audhu billahi minash shaitani rajim. Hebu njoo mwanangu niambie, umemfanya nini mwenzio? Umemfanya nini? Haya, umefanya nini mwenzio? Nataka uniambie umemfanya nini? Haya ndio maisha ya ndoa.
Sijamfanya kitu. Kwani kuna nini?
Dini yetu ya Kiislamu inafundisha namna hiyo.
Hujanifanya kitu.
Nataka uniambie umemfanya nini? Ndoa bado changa, mnaanza kuleta matatizo hapa ndani.
Eti sijamfanya kitu.
Mimi nakataa.
Kwani hujui? Hapa mko mnaongea nini? Yaani mmekosa kazi za kufanya kazi, mnaongea tu umbea na unafiki.
Shetani rajim.
Mmekosa kazi za kufanya, mnakaa mnaniongelea mimi inahusu nini?
Sabrina, hivi wewe leo una nini?
Himbo watoto mlani shetani.
Sasa sikiza nikwambie. Kaeni, jadilianeni, mkimaliza mtaniambia.
Tabia umezianza lini hizo? Malezi gani ambayo unayafanya sasa hizi Sabrina?
Umbea tu mama, mtu mzima ovyo unakaa umbea tu.
Haya ndio maisha ya ndoa, nakuuliza ni
Unafikia hatua kumfokea mamangu? Vipi kazi inaendaje?
Kazi inaendelea vizuri hapa namalizia malizia.
Mbona mko busy na kazi?
Unajua tunamalizia malizia yale mafaili ili kutia na sign tu hapo.
Okay. Sasa mfanyakazi wangu, kuna ushauri nataka mnipe, sababu nafikiri mnajua kwamba hivi karibuni nilikuwa ndani ya ndoa, lakini mpaka sasa hivi mke wangu amebadilika sana na sijajua tatizo ni nini. Sasa sijui kwamba haya matatizo yenyewe mnakuwa nayo au inakuwaje. Eti amani.
Upande wangu mimi ninavyoelewa, umeingia katika ulimwengu wa ndoa. Sawa? Ni ulimwengu mwingine kabisa. Mimi naamini kwamba hata wazazi wetu wasingekuwa wavumilivu, wasingedumu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto na mitihani ya Mwenyezi Mungu tu anaamua kuonyesha. Kwa wewe unapaswa kuwa mvumilivu na kukabiliana na yote ambayo yanatokea ndani ya ndoa, kwa sababu wanawake wana mambo mengi sana. Mimi nafikiri ushauri wangu ulikuwa ni huo.
Kingine bosi, kuna wanawake tunatofautiana malezi na maeneo aliokulia, yani makuzi yake aliokulia na familia yao kwa ujumla wamemleaje. Na ulisema kwamba huyo binti ana wazazi. Sasa sijui aliyemlea ndio kwa mtu kumbadilisha inakuwa sio rahisi. Natakiwa uende naye taratibu mpaka mkaelewana.
Bosi, unajua sisi hata mimi pia ni mwanamke na nimeolewa. Huyu mwanamke ulimtolea katika mazingira gani?
Na kibaya zaidi wanawake wa sio wanawake.
Maana inaonekana hakulelewa katika maadili ya dini. Umeona?
Wasingekuwa waumini katika ndoa. Kwa mimi nafikiri hiyo ni mitihani tu Mwenyezi Mungu anajaribu kukuonyesha. Kwa hiyo naomba ukabiliane nayo, kuwa tu mvumilivu.
Ehe, bora wewe kahaba wa kiume nimekukuta. Hivi ulijua sitojua eh? Sasa nimejua kila kitu. Unajifanya astaghfirullah, sijui nini. Kumbe huna lolote.
Shem, kuwa mstaarabu. Unajua hii ni ofisi, sawa?
Ustaarabu unauzwa wapi?
Ni ofisi, kwa jaribu kuwa mstaarabu hata chembe. Kwa nini?
Aha, sikiza nikwambie. Hivi wewe unajua maisha ya ndoa? Unaujua uchungu wa ndoa wewe? Unakuuliza. Tena sikiza nikwambie, hayakuhusu. Naomba uyaache.
Nimeolewa lakini huwa hatufanyi mambo na hii ni ofisi.
Umeolewa wewe? Sikiliza na wewe dada nikwambie, olewa ujue ugumu wa ndoa. Olewa ujue utamu wa ndoa, umeelewa? Au kwa sababu wewe hujaolewa umevutwa tu, hujaolewa kwa ndoa.
Mume wako ungemsubiri nyumbani ama ofisini?
Ndoa inauma bibi, ndoa.
Unajua huyu mwanamke yani sijui hajalelewa katika maadili ya dini.
Staarabu ni sehemu ya kazi.
Mimi namshangaa, sijui umemtoa wapi. Huyu mwanamke si mwanamke wa kuoa. Labda tungekutolea mchango fulani wa mawazo.
Sikiliza kwanza nikwambie we dada.
Nakushangaa sana binti.
Kwanza nakuona huendani na hiyo ofisi. Sijui umeingiaje ingiaje. Sura yako yenyewe kaa jambio la kuku.
Sana binti, nakupa pole.
Unamjua huyu wewe?
Nakupa pole, nakupa pole sana dada.
Shem, punguza ukali wa maneno.
Sikiliza niwaambie.
Hapa ni ofisini, sawa?
Huyu sisi ni bosi wetu.
Huyu ni bosi wetu.
Naomba mniache eti bosi wetu. Kwa hiyo nyinyi bosi wenu, mimi mume wangu.
Unamdhalilisha mbele yetu sisi.
Upo?
Lakini mambo kama haya tukiwa muongelee nyumbani, sio
Unasemaje?
Sio ya nyumbani kwako mama.
hapo.
Haya matatizo ni ya nyumbani kwako, hapa ni ofisini.
Hayawahusu. Dada, hayakuhusu, naomba ukae kimya.
Tunaomba urudi nyumbani, mwache bosi, nendeni mtaelewana nyumbani.
Sikiliza basi nikwambie. Hii si ofisi yake au ofisi yako? Kule nyumbani kwake na hapa ofisini kwake inahusu nini sasa?
Bosi.
Eh? Wewe ukitembea na kile kikaragosi?
Bosi, hebu mruhusu mkeo aende nyumbani, anatuharibia siku.
Eh? Wewe ukitembea na kile kikaragosi sasa nimeshajua kila kitu. Uamuzi wako wote unaofanya. Umeelewa?
Shem.
Nini?
Emma, mambo mengine ni mambo ya aibu ya kuongelea nyumbani, si hapo ofisini.
Wewe ndio unajua aibu, si ndio?
Huyu ni bosi wetu sisi.
Aibu aliyoifanya kule mtaani unaijua wewe?
Bosi.
Alafu kingine, siongei na pusi, naongea na mwenye pusi mpo.
Wote tumeolewa lakini huwa hatufanyi.
Yaani nimeshajua taarifa zako zote.